Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Najisikia Kuua Tena. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya uchunguzi wa kina ambao mpelelezi Joram Kiango alikuwa anaendelea kufanya, alikuwa amegundua mambo mengi sana mpaka sasa. Mojawapo ni kwamba kumbe muuaji sio Bazo Ramadhani kama jeshi la polisi walivyokuwa wanaamini, bali alikuwa ni mtu mwingine tu ambaye alikuwa anavaa kinyago cha sura ya Bazo Ramadhani. Lakini sasa swali likaja kwamba Bazo Ramadhani mwenyewe yuko wapi? Walikuwa wameshamuua na yeye ama namna gani? Lakini pia jambo jingine kubwa ni kwamba nyuma ya mauaji hayo kulikuwa na mpango mkubwa tu wa mapinduzi. Ni Bwana Kwambe ndiye ambaye alikuwa anajua kila kitu kuhusu mipango hiyo. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya sita. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mara baada ya Joram kufika ofisini kwake, msaidizi wake Neema alimlaki na maswali mengi sana. Joram alijibu maswali machache tu akimwahidi kwamba mara baada ya saa chache atayajibu yote, na kisha aliandika kadi moja ya express na kumwomba Neema aipeleke posta. Aliporejea Joram alimpatia maelekezo mengine ambayo hayo yalimfanya Neema atoe macho kwa shauku na tamaa, akijua kwamba mambo tayari yameanza. Joram alitazama saa yake na kisha akajistarehesha juu ya meza akiwa anasoma gazeti ambalo hili lilikuwa na habari za kuchekesha chini ya kichwa cha habari ambacho kilikuwa kimeandikwa Bazo Ramadhani muuaji hatari bado yuko hai. Joram alisoma vizuri kabisa taarifa iliyofuata kama hadithi na kisha akalitupa juu ya meza gazeti hilo na kuendelea tu kusubiria. Sigara zilikuwa zinaungua mdomoni mwake mmoja baada ya nyingine. Tukielekea tena katika upande wa pili, Bwana Kwame yeye kwa mara ya kwanza kabisa tangu alipoanza harakati zake akajikuta katika hali ya wasiwasi na mashaka makubwa. Kwa mbali moyo wake hofu ilikuwa inatishia kuutawala, hasa kwa hisia ambazo zilikuwa zinamnong'oneza kwamba mambo yalikuwa yameanza kumwendea mrama. Katika roho yake alipata wazo ambalo lilimshawishi kutoroka nchini mara moja, aende katika nchi yoyote duniani ambako huko angeishi kwa starehe akiwa anatumia utajiri wake mkubwa. Wazo hilo alilipinga kwa kujikumbusha mara kadhaa kwamba hiyo ilikuwa ni dalili ya uoga wa kike. Mashaka hayo yalikuwa yamemnyima usingizi usiku kucha tangu alipoarifiwa kwamba Joram Kiango alikuwa ametoweka mara baada ya kumshambulia mmoja kati ya watu wake ambao alikuwa anawaamini sana, ambao walikuwa wamekabidhiwa jukumu la kumfuatilia. Ingawaje alikuwa anaamini kabisa kwamba Joram Kiango bado alikuwa hajui lolote, lakini sasa alikuwa anamtilia mashaka sana, hasa kwa kujua kwamba kama angefika Kigamboni na kumsikiliza Dismas Komba kile ambacho anazungumza, basi angeweza kugundua mambo mengi sana ya hatari kuhusu hao. Kwa hofu ambayo Bwana Kwame alikuwa nayo mara baada ya Joram kutoweka, ndipo sasa alipoamuru kwamba Dismas Komba auawe mara moja bila kujali tena kupatikana kwa zile nyaraka za siri ambazo Komba alikuwa amezipata kwa bahati mbaya na kuzing'ang'ania kama roho yake. Mtu aliyetumwa kumuua Dismas Komba anaitwa Kaburu Vosgan. Alikuwa ni mtu mwenye uhakika na kazi ambayo alikuwa anafanya. Kwame hakuwa na shaka na yeye hata kidogo, hasa kwa kukumbuka vile ambavyo alishawahi kufanya mauaji yote na tena kwa ukamilifu mkubwa kabisa chini ya kivuli cha yule kijana mtunzi Bazo Ramadhani, kiasi cha polisi pamoja na taifa nzima kuendelea kuamini kwamba muuaji si mwingine bali atakuwa ni kijana mwandishi Bazo Ramadhani. Hata hivyo, hofu ilianza kumshika mara baada ya kuona mapambazuko yakifika kabla ya kupewa taarifa juu ya kazi hiyo. Pengine alikuwa amefanya makosa kuondoa makachero wote ambao walikuwa wanamlinda huyo muuaji ili kusudi afanye kazi yake vizuri. Alikuwa anajiuliza maswali kwamba inawezekana pengine Kaburu alikuwa amekwama kwa njia moja ama nyingine. Hata hivyo, alijifariji kidogo mara baada ya kukumbuka kwamba pantoni hufungwa saa fulani usiku hadi alfajiri ya siku ya pili. Kwa sasa ingewezekana mara baada ya kuua Kaburu alikuwa ameshindwa kuvuka na kutokea huku upande wa pili kama kawaida yake. Lakini sasa hilo linawezekana vipi?
Na ni kweli kabisa kaburu awe ni mtu wa kushindwa kupata ngalawa ama hata kuogelea hata alale mahali penye hatari kiasi kama hicho? Maswali hayo ndiyo yalikuwa yanamtia mashaka Bwana Kwame. Ingawaje alipotoka asubuhi na kwenda kazini kwake alikuwa katika hali ya kawaida. Aliwasalimia wafanyakazi wengine na kumpita katibu wake mpaka ofisini kwake, ambako huko aliketi juu ya kiti akiwa anajiuliza maswali kitu gani afanye katika hali kama hiyo. Lakini kabla hajajua la kufanya, katibu wake alimjia na huku alikuwa na barua mkononi ambayo hiyo ilikuwa na bahasha iliyobandikwa kijikaratasi cha express, yani haraka. Aliipokea barua hiyo kwa mashaka na kuitazama kwa makini kabla hajagundua kwamba bahasha hiyo ni ile ile ambayo ilikuwa imehifadhi nyaraka za siri ambazo alikuwa anazitafuta sana kutokea kwa Dismas Komba. Umeipata wapi barua? Alikuwa anauliza vile swali Bwana Kwame, na huku alikuwa ameikumbuka tayari bahasha hiyo. Imeletwa tu na mtu wa posta asubuhi hii bosi. Vizuri. Unaweza kwenda. Alikuwa anazungumza vile Kwame. Binti huyo alipoondoka, Kwame alifungua haraka haraka hiyo bahasha na kisha kutoa kadi ambayo hii iliyavuta macho yake kwa hofu kubwa. Kadi hiyo ilikuwa imeandikwa: Bwana Kwame, nadhani bado una hizo ndoto za kuendelea na mipango yako michafu ya kuleta maafa katika nchi hii. Kama bado uko nayo, na kushauri uiache tangu dakika hii. Nimeshawafahamu wewe pamoja na wenzako wote. Kile ambacho nakushauri ni nyie wenyewe kujitoa serikalini na kuomba radhi. Iwapo itafika majira ya saa 6 kabla mjafanya hivyo, basi nitachukua hatua ambazo zitakuonyesha kwamba sina mzaha hata chembe katika hili. Alikuwa anasoma vile Bwana Kwame. Kwame akarejea tena kusoma mara kadhaa kabla hajaamini kabisa kile ambacho alikuwa anasoma. Alipojikuta akiamini kile ambacho alikuwa anasoma, akaanza kujisikia kutetemeka ghafla. Hakuwa na uwezo wa kuendelea kukanusha kwamba tayari siri ilikuwa imemfikia mtu hatari kama Joram Kiango. Hakujua kabisa ilikuwa imetokea namna gani mpaka hiyo siri akaipata Joram, wala hakuwa na nafasi ya kujua hayo kwa sasa. Kile ambacho alikuwa anahitaji sasa ilikuwa ni kupata ufumbuzi, na kabla ya saa 6 au ameshamfanya Joram kuwa marehemu ili kusudi siri irejee katika miliki yake na harakati ziendelee kama kawaida vile ambavyo zilikuwa zimepangwa. Hilo halikuwa na jukumu rahisi hata kidogo. Kwa sasa Bwana Kwame alinyanyua simu yake na kuwapigia washirika wake ili kusudi wapate kukutana hapo ofisini haraka vile ambavyo inawezekana. Simu ya pili iliwaamuru wasaidizi wake wa idara ya mauaji wahakikishe kabla ya saa 6 za mchana wawe wameshampata Joram Kiango na kummaliza kabisa. Kwame alisisitiza kwamba hiyo kazi lazima ifanyike haraka sana, mahali popote na kwa njia yoyote ile. Mara baada ya kumaliza kupiga simu hizo alitulia kwa muda. Alikuwa anawaza tu kwa uchungu uwezekano wa kufa kwa Joram Kiango bila kuwepo kwa muuaji aliyekubuhu ambaye alikuwa anamtegemea, ambaye sasa bado alikuwa hajulikani kabisa yuko wapi. Ama inawezekana kwamba atakuwa amekamatwa na kuuawa na Joram nini? Alikuwa anajiuliza vile maswali Kwame. Mlango wake wa siri sakafuni ukatoa alama ya kudai kufunguliwa. Akabonyeza kidude ambacho kilifungua mlango huo. Mtu mmoja akapanda ngazi na kisha kuingia chumbani. Walisalimia na kimya kimya. Mara baada ya muda walifuata watu wengine kwa njia hiyo hiyo pia. Nyuso zao zilikuwa zinaonyesha wasiwasi wa wazi kabisa. Kwa hivyo sasa walisalimiana bila uchangamfu wowote, na huku kila mtu alikuwa anaketi juu ya kiti kimojawapo kati ya viti ambavyo vilikuwa vimemzunguka Kwame. Walipokamilika wote, Kwame alimtahadharisha katibu wake kwamba asingependa kusumbuliwa na mtu yoyote ule, na kisha aliwatazama wageni wake kwa macho aliyokuwa anaonyesha kuchanganyikiwa. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa hajui ni wapi aanzie kueleza. Nadhani tulikubaliana kuwa tusikutane tena katika hali kama hii mpaka hapo mambo yatakapoonyesha kwamba nchi iko katika mikono yetu. Alikuwa anazungumza pale mmoja kati ya wageni wale mara baada ya kuona Kwame alikuwa ametulia. Kwa sasa kwa hali kama hiyo, nafikiri kwamba Bwana Kwame angetueleza tu haraka kisa cha mwito huu ili kusudi sisi tuondoke zetu. Alikuwa anaendelea kuzungumza vile, wenzake walitikisa vichwa kumuunga mkono. Ni kuhusu waraka huu hapa. Kwame alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anawapatia ile kadi. Wote waliisoma na kisha kutazama kwa hofu kubwa.
Mimi nilizungumza kutoka zamani kabisa kwamba isingewezekana. Mmoja alikuwa anazungumza vile ghafla tu. Hata mimi pia nilikuwa najua hivyo. Mwingine akadakia. Kwa sasa inakuwaje? Mwingine naye akauliza vile swali. Tusubiri kitanzi tu. Jibu hilo ndilo lililotolewa. Yalifuata mazungumzo mengine mengi tu, na kila mtu alikuwa anazungumza hili na lile. Hawa walikuwa wanafokiana, huyu alikuwa analalamika tu, yule alikuwa anajilaumu na kadhalika. Na kisha mara baada ya maongezi hayo, Kwame alifanikiwa kuyanyamazisha kwa kuzungumza. Jamani, hatupaswi kabisa kuwa kama watoto, sawa sawa. Nimekuiteni hapa ili kusudi tupate jawabu la pamoja. Joram ni mtu mmoja tu, na tena ni kijana mdogo kabisa ambaye hawezi kabisa kulishinda hili kundi pamoja na jeshi letu la siri ambalo tumelijenga. Alafu anafanya ujinga tu wa kutupatia mikwara kama hii. Bado tuko na saa 2 zinatosha kabisa kumpata Joram Kiango na kumweka kaburini. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kwame. Mimi nafikiri kwamba Bwana Kwame labda humfahamu vizuri Joram Kiango ni mtu wa namna gani. Mwingine alikuwa anazungumza vile. Mimi namjua vizuri kabisa. Ni kijana mdogo kabisa, lakini anajua kile ambacho anafanya. Kwa hivyo hapa hatupaswi kabisa kudanganyana. Kwame alikuwa anazungumza vile kumkatisha yule mzungumzaji wa kwanza. Lakini siku zote tunasema kwamba uoga sio dawa. Sisi ni wanaume jamani. Tunajua kabisa kwamba tusingeweza kutegemea utajiri mkubwa pamoja na vyeo vinono bila kutaabika kidogo. Kwa sasa swala la Joram Kiango ni tatizo dogo tu kwetu, kati ya matatizo mengi ambayo yanaweza kutotokea. Kile ambacho nataka nipendekeze hapa ni kuharakisha mambo yetu. Leo hii tukamilishe mipango yetu. Usiku wa leo mapinduzi yatokee. Alafu kesho mapema kabisa sisi tulio hapa ndio tuwe baraza jipya la mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ama nyinyi mnasemaje? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Kwame. Sasa na Joram itakuwaje? Mjumbe mmoja aliuliza pale swali. Swala lake ni acheni mimi. Mpaka inafika saa 6 za mchana tayari atakuwa safarini kuelekea walikohamia babu zake. La muhimu ni sisi wenyewe tukubaliane jambo moja, kwamba tutakapotoka hapa kila mmoja akafanya jukumu lake haraka sana. Mnasemaje kuhusu hilo jamani? Hebu tazameni, tumepata nafasi ya pekee kabisa kuichukua hii nchi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Kwame, lakini kabla hajajibiwa simu kutoka kwa katibu wake ilimfikia Kwame. Aliinua simu yake na kisha kunguruma ndani yake. Nimesema kwamba sitaki usumbufu wowote ule. Una kitu gani kichwani mwako wewe msichana? Samahani sana bosi. Kuna mtu mwenye haja kubwa kuonana na wewe. Anasema kwamba jina lake anaitwa Kaburu Von. Nani? Kaburu Von? Hebu mwambie aje mara moja. Alikuwa anazungumza pale Kwame, macho yake alikuwa anaelekea mlangoni kumsubiria huyo mgeni. Mgeni huyo aliingia taratibu bila haraka yoyote. Mikono yake alikuwa ameweka mifukoni. Macho yake alimtazama kila mgeni aliyekuwemo humo ndani na kisha kumrudia tena Kwame ambaye huyu alikuwa ni kama wenzake wote tu, naye alikuwa katika hali ya mshangao na mashaka makubwa. Yalikuwa ni mashaka ambayo yalikuwa yanatokana hasa na mgeni huyu kuwa katika sura ya Bazu Ramadhani, mtu ambaye alisadikika kwamba ni muuaji ambaye alikuwa anatafutwa sana na kila mtu. Voni, vipi tena? Unaweza vipi kutembea hadharani mchana wote kama huu katika sura kama hiyo? Usijali kabisa bosi, sio rahisi kujulikana. Alikuwa anazungumza pale huyu Kaburu Von. Sauti yake ilikuwa inazidi kumtia mashakani Bwana Kwame. Ni wewe Von? Ulikuwa wapi muda wote ambao tulikuwa tunakutafuta? Alikuwa anauliza pale swali Kwame na kujibiwa tu na tabasamu. Mikono ya Voni ikatolewa katika mfuko wake na kuelekea mdomoni ikiwa na sigara. Ilikuwa ni mikono ya mtu mweusi, na wao walikuwa wanajua vizuri kabisa huyu muuaji wao Kaburu Von hakuwa ni mweusi, alikuwa ni mzungu. Wewe sio Voni. Wewe sio Voni.
Kwame alikuwa anafoka vile ghafla. Ndio, ni kweli kabisa mzee. Wewe ni nani? Unataka kujua mimi ni nani, sio? Mimi ni rafiki yako mpenzi. Labda nitoe hiki kinyago usoni mwangu waweze kunijua vizuri. Kinyago kilipotolewa kiufundi, uso uliotulia mbele yao ukitabasamu ulikuwa ni uso wa Joram Kiango. Joram? Watu wote waliropoka vile kwa hofu na mshangao mkubwa. Ndio mimi mzee, Joram alikuwa anajibu vile. Shenzi kabisa. Sasa umejileta wewe mwenyewe. Hauwezi kabisa kutoka humo ndani ukiwa hai. Alikuwa anazungumza pale Bwana Kwame. Joram hakuonyesha kushtushwa kabisa na vitisho vya Kwame. Aliendelea tu kuivuta sigara yake na huku alikuwa anawatazama wote kwa makini. Nadhani kwamba ni vizuri kama tungefahamiana kwanza, ndugu zangu. Siku zote mimi wasipendi sana kutumia majina ya bandia. Nani kati yenu anajiita Top Koroto? Joram alikuwa anauliza pale swali. Alimuona jamaa mmoja alikuwa anastuka na kisha wenzake kumtazama, na hapo ndipo Joram aliweza kumjua Top Koroto ni nani na Moto Matata pia ni nani. Alikuwa anauliza pale maswali Joram. Wote walizidi kushtuka. Joram aliongwa kicheko. Sasa sikilizeni vizuri waheshimiwa, na haswa haswa mheshimiwa Joki leo, ambaye naamini kabisa kwamba wewe ndio kiongozi wa kundi hili. Alikuwa anazungumza pale Joram na huku alikuwa anamtazama Kwame. Mimi najua vizuri kabisa kwamba hii ni jumuiya ya watu wenye njaa kali sana ya utajiri na wana kiu kubwa sana ya kupata vyeo, na najua nyote hamtosheki kabisa na kile ambacho mko nacho, na kamwe hamtoweza kabisa kutosheka na lolote ambalo mtakalopata. Na wengi wenu mmebahatika kuwemo katika madaraka makubwa tu ya nchi hii. Lakini hii ndio zawadi ya kwanza kabisa kutokea kwenu kwa nchi na wananchi pia, kupanga njama ambazo zimedhamiria kuleta umwagaji wa damu na kisha nchi iangukie katika mikono yenu, iwe kama shamba lenu, wananchi wote wakiwa ni watumwa tu badala ya watu huru katika nchi huru kama ambavyo wamekuwa wakiishi. Hivi waheshimiwa, hamuoni aibu kwa uchafu na vitendo vyenu ambavyo mnavifanya? Alikuwa anauliza pale swali Joram, na huku alikuwa anapunguza hasira kutoka katika hali ya hasira na kuwa na huruma zaidi. Kauli zake zilikuwa zimewafanya wote waduae, na walipopata nafasi ya kujikumbuka baada ya kuulizwa swali hilo, walitazama na kwa kutojua la kujibu ni gani, na kisha Kwame alifoka ghafla. Tusibabaishwe kabisa na huyu kijana mwenye hila kama kinyonga. Hatupaswi kabisa kutishika naye. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kwame na kisha kusogea mbele hatua moja, na huku alikuwa anaendelea kuzungumza. Dakika chache tu kabla hajaingia hapa tulikuwa tunazungumza kuhusu kifo chake. Hatujabadilisha utaratibu wetu. Joram atakuwa marehemu muda mfupi tu ujao. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kwame na huku hasira zilikuwa wazi. Haya, wote nendeni mkaendelee na mipango tuliyozungumza hapa. Huyu niachieni mimi. Alikuwa anazungumza pale Kwame na umati ukaanza kunyanyuka. Joram Kiango alishtuka kidogo. Kama kawaida yake, kujitetea kwake haikuwa ni moja kati ya njia zake za kuwadhihaki adui zake. Nia yake ilikuwa ni kupata uhakika juu ya kuhusika kwa Kwame katika mpango ule wa mapinduzi, jambo ambalo tayari alikuwa ameshalipata, pamoja na kutaka kuwafahamu wote wengine ambao walikuwepo katika njama hizo, kwa sababu mara baada ya kutuma waraka ule alikuwa anaamini kabisa kwamba Kwame asingesita kuita wezi wenzake ili kusudi wapate kujadiliana kabla haujawadia muda ule ambao alikuwa amewatishia. Ndipo sasa alipoingia ofisini huko mapema zaidi ili kusudi awafumanie kama ambavyo amewafumania. Hakuwa amekuja mikono mitupu Bwana Joram Kiango. Silaha zake muhimu zote zilikuwa tayari katika sehemu zake za siri. Zaidi hata kamera yake ndogo ya siri ilikuwa inaendelea kupiga picha za umati huo. Hali kinasa sauti pia kilikuwa kinaendelea kunasa mambo yote ambayo yalikuwa yanasemwa. Kwa sasa ushujaa ambao Kwame alikuwa anaonyesha hapa kidogo ulimtisha. Alikuwa anahitaji muda zaidi ili kusudi apate ushahidi zaidi na kisha aondoke na kupata msaada wa polisi kuwanasa. Maadamu hakuwa tayari kwa hilo, aliona ni bora kubadilisha mbinu na kisha akazungumza. Bado sijamaliza. Msiondoke kabla. Bado hamjajua ni kwa nini mimi niko hapa na ni kwa nini nije peke yangu badala ya kuongozana na jeshi la polisi ambao wangewapiga pingu kesho muwe vizimbani na kesho kutwa mahabusu mkisubiria kitanzi. Alikuwa anazungumza vile Joram. Hatuna muda wa kukusikiliza. Kwame alikuwa anafoka vile kisha akaendelea kuzungumza. Umejileta mwenyewe mbele ya umauti na hutotoka kwa miguu yako mwenyewe. Utatoka ndani ya jeneza. Wote ondokeni mkaendelee tu na mipango yetu kama tulivyozungumza. Fanyeni haraka. Msiondoke. Joram alikuwa anaamuru vile. Tazameni bosi wenu anataka kuwaponza. Mimi nilikuwa na njia nzuri tu kwenu nyote, na huku nikizingatia kwamba nyote mna hadhi ya serikali, kiasi kwamba endapo haya mambo yatajulikana basi itakuwa ni aibu kubwa sana kwenu. Alikuwa anazungumza pale Joram. Alipoona kwamba wote walikuwa wametulia kumsikiliza, akaendelea kuzungumza. Kwa hali hiyo basi, nia ya kuja kwangu hapa ilikuwa ni kuwashaurini kwa amani kabisa kwamba muache hicho ambacho mnapanga kufanya, na kama kweli mmedhamiria kufanya, basi mimi nipeni chochote ili kusudi nikae kimya. Milioni 1 tu itatosha. Najua mnayo, ama sio Kwame? Alikuwa anauliza pale swali Joram. Kwame alianza kubadilika. Uso wake ulikuwa unatisha na macho yake pia yalikuwa yanatisha. Una wazimu kweli wewe. Huna chochote ambacho utapata hapa zaidi ya zawadi ya kifo tu basi. Na sijua vizuri kabisa hila zako za kitoto, lakini kwangu umekwama bwana mdogo, sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale Kwame na Joram wakatabasamu. Kwa sasa uko tayari mimi nipeleke siri zote polisi, si ndio? Na kuna mtu ambaye nimempatia jukumu la kupeleka mambo yote polisi na kumtaka waambie polisi waje hapa mara moja, kama tu zitapita dakika 10 na sijafika pale ambapo ananisubiria. Alikuwa anazungumza pale Joram, lakini sasa kwa mshangao mkubwa alimuona Kwame alikuwa anaangua kicheko. Unasema kwamba kupeleka siri polisi watafanya kitu gani hao polisi? Najua wazi kabisa kwamba huo ni uongo, lakini hata kama polisi watakuja hawatagundua lolote lile. Watakachofanya itakuwa ni kutoa maiti yako tu basi, na pindi watakapokuwa wanaisubiria kesho ili kusudi kupata ushahidi, nchi tayari itakuwa katika mikono yetu. Kwame alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anawageukia wenzie. Hamjaondoka tu mpaka sasa? Tafadhalini sana, nyote ondokeni na mkatimize wajibu wenu bila kuwa na hofu yoyote. Huyu nitamalizana naye tu mimi. Alikuwa anazungumza pale Kwame, na kusema kweli kabisa hayo yote Joram hakuwa ameyategemea, lakini hakudua kuwaza. Alizungumza, hakuna yeyote atakayeondoka hapa. Alikuwa anafoka vile Joram. Walipomtazama wakajikuta walikuwa wanatazamana na bastora yake ambayo alikuwa ameshikilia kiushujaa. Wote mtaketi chini na kuwasubiria polisi. Alikuwa anazungumza vile Joram. Wenzake na bwana Kwame walidua. Hata hivyo alipata moyo mara baada ya kumtazama Kwame na kumuona naye alikuwa ameshikilia bastora ambayo ilikuwa inamwelekea Joram, na huku alikuwa anacheka tu bwana Kwame. Siku zote kinda anapoamua kucheza na chatu, basi hatakiwi kabisa kutegemea fadhila. Haya, nendeni mmoja baada mwingine. Huyu ni achieni mimi kama ambavyo nimezungumza. Alikuwa anazungumza pale Kwame. Atakayethubutu kuinuka na kuondoka, basi risasi itakuwa ni halali yake. Joram naye alikuwa anazungumza pale kwa mtindo wa kuonya. Msiogope kabisa kile ambacho anazungumza. Kama mnavyojua kwamba yeye ni mtundu tu, lakini ni muoga sana ukuwa. Nendeni kama ambavyo nimesema. Nasema kwamba aondoke mtu sasa hapa. Joram naye alikuwa anazungumza pale kwa kufoka, lakini sasa sauti yake ilikatizwa na king'ora ambacho kilikuwa na sauti kali ambacho kililia ghafla mezani kwa Kwame, kikafuatwa na sauti ya watu ambao walikuwa wanazungumza haraka haraka.
Inspekta Kombora hapa, kikosi nambari 12. Inspekta Kombora, sikilizeni. Kuna mauaji yanafanyika katika ofisi ya Sinofund. Nendeni haraka sana, mtawapata wauaji. Unasema wapi? Sinofa? Sawa, tunaondoka mara moja. Wote walikuwa wanazidi kuchanganyikiwa. Joram alikuwa anawatazama tu kwa kebehi, lakini sasa alipomgeukia Bwana Kwame, aliambulia kuona alikuwa anabonyeza kidude fulani na chumba chote kilimezwa na giza ghafla. Mlio wa bastora ukaanza kusikika. Joram akajitupa sakafuni na kutambaa kutoka pale ambapo alikuwepo mwanzo. Mara akasikia harufu ya aina fulani ya marashi ilikuwa inamfikia. Pale pale usingizi mzito ukammeza na kumteka kama ndoto vile. Alianza kusikia ubishi mkali ulikuwa unaendelea kwa sauti za wazi kabisa. Huyu alikuwa anasema hili na yule alikuwa anasema lile. Walikuwa wanabishana kwamba wamuue ama wafanye kitu gani. Nasema kwamba hapana, hatupaswi kabisa kumuua. Mwacheni alale. Si anajitia kuwa mjuaji sana eh? Kwa sasa atafurahia sana mara baada atakapoamka mara baada ya saa 24 na kuona bendera mpya ilikuwa inapepea katika nchi. Hapana Kwame, tunatakiwa kumuua. Nasema kwamba hapana. Joram alikuwa anasikia tu sauti hizo zilikuwa zinabishana, na mara baada ya hapo akasikia hodi kwa mbali. Fungua mlango. Sisi ni jeshi la polisi. Fungua. Sauti hiyo ilikuwa inaendelea kuzungumza hivyo. Mikono ya Bwana Kwame ambayo ilikuwa inatetemeka ilikuwa inajaribu kumbeba, lakini sasa alikuwa anashindwa. Na mara baada ya sekunde chache Joram hakusikia chochote zaidi ambacho kilikuwa kinaendelea. Tukielekea tena upande wa pili, Bwana Bazo Ramadhani aliibukia kutoka kwenye kitu kama ndoto ama usingizi mzito ambao ulikuwa umemeza kwa muda mrefu ambao hakuweza kabisa kukadiria. Ulikuwa ni usingizi ambao ulikuwa umemuanza kwa namna isiyoelezeka tangu usiku wa siku ile ambayo alikuwa amemfuata Kitenge kondokondo ofisini kwake na kumpatia maneno ya hasira kwa ajili ya mswada wake ambao alikuwa anaupenda kuliko yote. Anakumbuka vizuri kabisa kwamba alimpatia Kitenge maneno makali ambayo hata hakuwa anakumbuka kabisa ni wapi ambapo alipata uwezo wa kuyaropoka. Alipofika nyumbani kwake aliendelea tu na shughuli zake kama kawaida. Usiku alipanda kitandani na kujilaza. Usingizi ulimchukua. Ulikuwa na usingizi wa tofauti kabisa na ule ambao alikuwa ameuzoea. Leo ulikuwa na usingizi mzito sana. Ndoto zake zilikuwa ni kama jinamizi. Mara akahisi kubebwa na kupakiwa kama gunia. Mara akahisi alikuwa analazwa juu ya meza kubwa na huku uso wake ulikuwa unapimwa na jitu lenye madevu. Mara alihisi alikuwa anasikia watu alikuwa anapanga ama kujadili kifo na mazishi yake pia na mambo mengi pia ya kutisha. Bazo Ramadhani hakuwa na uwezo wa kuamka wala kufumbua macho yake, isipokuwa leo mara baada ya kuhisi na kisha kuona mtu alikuwa anamdunga sindano. Alijikuta alikuwa katika chumba ambacho hakupata kabisa kukiona katika maisha yake. Niko wapi? Alikuwa anauliza pale swali kwa sauti dhaifu. Mtu ambaye alikuwa anamhudumia alimtazama kwa macho makali na kisha kumwamuru ainuke. Pita hapa na kisha uende huko. Wapi? Bazo Ramadhani alikuwa anauliza pale swali kwa udhaifu na huku alikuwa anajikongoja kuinuka. Pita hapa uende huko, fanya haraka. Alikuwa anafokiwa vile. Kama kondoo, Bazo aliinuka na kisha kufuata mlango ambao alikuwa ameelekezwa. Mara baada ya kupita milango na vyumba kadhaa, aliamriwa kusimama. Geuka huku. Alipogeuka alikutana na risasi ya bastora isiyokuwa na mlio ambayo ilimfanya ausahau kabisa udhaifu wake na kupaa juu. Alipotua chini tena alikuwa chali. Damu zito zilikuwa zinavuja na huku alikuwa amemezwa tena na aina nyingine ya usingizi ambao haukuwa na ndoto wala hisia. Tukirejea tena kule upande wa pili katika ofisi ya Snowfund kwa Bwana Kwame, askari wa jeshi la polisi walikuwa wanaendelea kugonga mlango na kuamuru ufunguliwe. Fungua mlango, anasema. Ni polisi hapa. Inspekta Kombora alikuwa anafoka vile na huku alikuwa anatazama saa yake. Dakika 3 zilikuwa zimepita tangu alipowasili hapo na kuwakuta askari wa doria walikuwa wanaendelea kugonga mlango katika ofisi ya Kwame. Mnafikiri kwamba kuna kitu gani kitakuwa kinafanyika humo ndani?
Anawauliza vile maswali. Hatujajua mzee, kwa sababu hatusikii chochote kile. Msichana anayekaa hapa mapokezi mmemkuta? Hatujamkuta mzee. Okay, sawa. Hapa tutavunja mlango. Nitaita kwa mara ya mwisho. Kama wasipofungua basi tunavunja mlango. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Kombora na kisha kubisha hodi kwa mara hiyo ya mwisho. Mlango ghafla ukafunguka polepole. Kwame akajitokeza na huku alikuwa anatetemeka mwili mzima isipokuwa macho yake tu. Inspekta Kombora hakuyaona kwamba yalikuwa na dalili yoyote ya hofu. Kwame alikuwa anawatazama askari hawa kwa mshangao na shukurani. Karibuni mafande. Kwame alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anawapisha mlangoni. Walipoingia macho yao yalidakwa na mizoga ya binadamu wawili waliolala juu ya sakafu. Mmoja alikuwa amelala chali, bastola mkononi, na wa pili ambaye alikuwa ni dhahiri kabisa kwamba alikuwa ni marehemu alikuwa chali, sura yake ilikuwa inatazama angani. Inspekta Kombora pamoja na watu wake walimtazama huyo marehemu mara moja na kisha kutazamana. Ni Bazo Ramadhani? Mmoja kati ya askari wale akajikuta alikuwa anazungumza vile. Ni Bazo Ramadhani, si ndio? Yule muuaji ambaye anaua watu ovyo huko mitaani. Basi kama ni hivyo, Mungu namshukuru sana kwa kufa kwake, kwa sababu angeweza kuniua na kumuua huyo kijana hapo pembeni. Kwame alikuwa anazungumza vile kwa namna ya furaha. Kombora alimtazama huyo kijana na kumuona alikuwa anapumua polepole, akainama na kisha kumgeuza uso. Mara akajikuta alikuwa anashtuka na kisha kuwageukia askari wenzake kwa macho ya kutoamini kile ambacho alikuwa anaona. Kati yenu hakuna ambaye anamjua huyo mtu hapa? Inspekta Kombora alikuwa anauliza vile swali. Askari wake walimtazama mtu huyo na kumrudishia Kombora macho ya mshangao. Huyu si Joram Kiango mzee? Mmoja kati ya askari alikuwa anajibu vile. Joram Kiango? Kwame naye akajifanya alikuwa na staajabu. Unamaanisha kwamba yule kijana wa CID angeweza kufa mbele ya macho yangu kama asingeweza kutumia vyema bastola yake afande? Alikuwa katika hatari kubwa sana. Joram sio CID. Kwame alikuwa anaambiwa vile. Ni kijana tu mwenye ofisi yake ya upelelezi ambaye amefanya mambo mengi sana kulisaidia taifa katika kesi mbalimbali. Alikuwa anazungumza vile. Inspekta Kombora alisita na kisha kumgeukia Kwame. Ndiyo ndugu Kwame, nafikiri sasa wanaweza kutuambia na kutueleza kitu gani ambacho kinaendelea katika ofisi hii. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Kombora, Kwame akiwa katika hali ile ile ya kuchanganyikiwa, ingawaje macho yake yalikuwa ni mang'avu kinyume cha hali yake. Alianza kuzungumza kwa sauti ya utulivu kabisa. Kusema kweli kabisa Inspekta, sidhani kama kuna mambo mengi ya kukueleza hapa. Mimi nilikuwa naendelea tu na shughuli zangu kama kawaida. Dakika chache tu zilizopita mara akatokea huyu bwana ambaye mnamuita Joram Kiango na kisha kuingia mbio mbio. Kabla sijamuuliza chochote, huyo marehemu naye kaingia. Wakavana na kisha kupigana kwa muda. Joram alipoelekea kuzidiwa alitoa bastola na kisha kuifyatua. Muda mfupi tu na nyinyi ndio mlikuwa mnaingia. Kwa hivyo sijui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea afande. Alikuwa anazungumza pale Kwame. Alipoona kwamba Inspekta Kombora hajaridhika na maongezi, aliendelea kuzungumza. Ni hayo tu Inspekta. Ni hayo tu. Na hujazungumza lolote kuhusu simu ambayo imepigwa kituoni. Umepiga baada ama kabla? Inspekta Kombora alikuwa anauliza pale swali. Simu afande? Ni simu gani hiyo? Simu iliyotufanya sisi tuje hapa. Mimi sifahamu kabisa hiyo simu afande. Yaani mmepigiwa simu? Basi bila shaka atakuwa ni katibu wangu ndio alipiga simu. Nafikiri kwamba aliona pindi wakiingia ndipo akakupigia simu. Yuko wapi katibu wako? Sijamuona kabisa tangu purukushani zimeanza. Nafikiri tu mara baada ya hiyo simu kukufikia ameamua kukimbia. Na kuambia inspector, ilikuwa ni hali ya kutisha kweli kweli. Na kusema kweli kabisa nilikuwa nimechanganyikiwa. Alikuwa anazungumza pale Kwame. Inspector Kombora akamtazama na kisha kumuuliza, Wakati wote hawa watu wanapambana, wewe hukuweza kufanya jambo lolote lile. Umeshindwa hata kunyanyua simu yako kama msaidizi wako alivyofanya. Kusema kweli kabisa, kama nilivyosema mwanzo tu afande, kwamba haikuwa ni hali ya kawaida, na ndio maana nimesema kwamba nilikuwa nimechanganyikiwa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Kwame. Inspekta Kombora akawaza tu mwenyewe kichwani, lakini huonekani kabisa kama mtu aliyechanganyikiwa kiasi kama hicho. Inspekta Kombora alikuwa anawaza vile tu, nusura azungumza kwa sauti kabisa, wala hakuona kama Kwame alikuwa ni mtu mwenye asili ya kushtushwa na jambo lolote kiasi cha kushindwa kabisa kujua la kufanya. Hata hivyo, hayo hayakuwa na nafasi kubwa katika fikra za Inspekta Kombora. Alikuwa amekufa na mambo mengi sana kichwani, na sana sana alilitazama suala la mauaji, hatimaye kifo cha muuaji na kuhisi tamati yake haimridhishi kama ambavyo alikuwa ametegemea. Hakuna chochote ambacho Inspekta Kombora alikuwa anapenda kama kushuhudia kifo cha Bazo Ramadhani, na angependa zaidi kama fursa ya kufumua kichwa chake kwa risasi angekuwa ameipata yeye. Lakini pia bado angeridhika zaidi kama tukio hilo lingetokea kwa namna nyingine tofauti na hiyo, namna ya kuridhisha zaidi. Ni jana tu ndio alikuwa ameanza kupata mawazo mapya juu ya mauaji hayo. Ilikuwa ni mara baada ya kufuata ushauri wa msaidizi wake na kuikusanya pamoja akili yake katika kulishughulikia suala hilo. Alikuwa amemfikiria Bazo Ramadhani kama alivyo, kijana mwandishi chipukizi asiyekuwa na mengi ya ajabu. Lakini sasa inakuwa vipi aonekane kwamba ni hodari wa kuwa kiasi cha kumkabili askari mwenye silaha na kumjeruhi? Lakini zaidi alikuwa anajiuliza kwamba ni vipi askari huyo mara baada ya kuhojiwa sana bado alikuwa anasema tu kwamba alikuwa amepoteza fahamu zake wakati anafanyiwa ukatili huo. Ingawaje askari huyo alithibitisha kwamba huyo mtu ni kweli kabisa alikuwa Bazo Ramadhani, lakini bado Inspekta Kombora alikuwa anasisitiza, na hata alama za vidole zikachukuliwa kutoka katika uso huo ili kusudi zilinganishwe na alama nyingine. Lakini matokeo yalikuwa ni ya kutatanisha zaidi. Hazikupatikana alama zozote katika sehemu zozote ambazo askari huyo alikuwa anastahili kuwa ameguswa na Bazo Ramadhani. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alama za vidole zilikuwa zimefutwa kwa uangalifu mkubwa na muuaji alikuwa amevaa gloves. Hilo likamshangaza zaidi Inspekta Kombora. Swali ambalo alikuwa anajiuliza ni kwamba ni kwa nini aficha alama zake za vidole, na wakati anapopiga simu alikuwa anajitangaza tu mara kwa mara kwamba yeye ni Bazo Ramadhani. Mara Inspekta Kombora akapata wazo mapya juu ya mauaji hayo. Alikuwa anahisi kabisa kwamba kuna jambo zaidi ya wazimu wa huyo mwandishi. Vinginevyo Inspekta Kombora hakuona vipi kijana huyo angeendelea kutaabisha jiji, na huku alikuwa anaepuka kila kikwazo ambacho polisi walikuwa wanajaribu kumwekea. Hayo yalikuwa ni mawazo tu, lakini yaligeuka kuwa mashaka. Mashaka ambayo yalijiimarisha kichwani mwake hata akaziruhusu fikra zake kutambaa huku na kule, akiwa anatafuta uwezekano wa Bazo kushirikiana na watu wengine. Ni kwa nini sasa Bazo Ramadhani ashirikiane na watu wengine kufanya mauaji? Wanafanya mauaji kwa sababu gani? Na kuna mahusiano gani kati ya hao marehemu wote? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali inspekta huyu wa jeshi la polisi. Mara akapata wazo ambalo lilimshtua sana. Alikuwa anawaza kwamba labda inawezekana alipo jambazi ama hata majambazi ambayo haya ndiyo yalikuwa anatumia sura bandia ya Bazo Ramadhani. Linawezekana kabisa hilo katika dunia hii iliyopiga hatua ndefu katika teknolojia. Lolote linaweza kufanyika. Bazo anaweza kuwa kofia tu ambayo imefunika mengi sana nyuma yake. Lakini sasa mengi yatakuwa yapi? Bado Inspekta Kombora alikuwa anajiuliza vile maswali kwa hofu. Mara moja akamwita msaidizi wake na kumtaka achukue jukumu la haraka la kujaribu kupata habari, mienendo, vitendo na mahusiano kati ya marehemu wote waliokufa. Inspekta Kombora alikuwa anasisitiza kwamba hiyo kazi ni muhimu sana na ipewe umuhimu hata zaidi ya lile jukumu la kumsaka Bazo Ramadhani mwenyewe. Pindi Inspekta Kombora akiwa ofisini kwake kusubiria taarifa hiyo, ndipo sasa ikamfikia simu hii ambayo ilimuita hadi hapa na kumkuta Bazo Ramadhani alikuwa ni marehemu. Ni Bazo yule yule na sio sura ya bandia wala mtu mwingine zaidi yake, na inasemekana kwamba alikuwa amekufa pindi akiwa na kusudi ya kuua tena.
Alikuwa anakusudia kumuua Joram Kiango. Joram ambaye mchango wake kwa taifa ni mkubwa sana. Inawezekana kwamba Joram Kiango pia alikuwa anamsaka muuaji huyu, na inawezekana huu ukawa ndio mwisho wa kisa hiki cha kikatili ama namna gani? Na hakutakuwepo kabisa na kusimama mahakamani kumsikiliza Bazo Ramadhani akikiri ama kukanusha mauaji ambayo alikuwa anafanya. Alikuwa anajiuliza vile maswali Inspekta Kombora. Inspekta huyu wa jeshi la polisi angeweza kuanza mengi zaidi, lakini sasa hakuiona sababu yoyote ya kuendelea kuusumbua bongo wake kuwaza mambo mengi pindi Joram Kiango akiwa hai. Mara tu baada ya kuchoma sindano moja tu ya daktari, basi Joram Kiango atazinduka na kutoa maelezo kamili. Vizuri, alikuwa anazungumza vile Inspekta Kombora. Vizuri, Kwame akajikuta alikuwa anauliza vile. Inspekta Kombora aligundua kwamba Kwame alikuwa ameropoka tu. Akamtazama Kwame kwa macho yake aliyokuwa na maswali mengi, lakini hakuuliza chochote kile. Na awaze tu vile ambavyo anapenda yeye. Vyovyote atakavyowaza itakuwa ni sawa tu. Kwame alikuwa anajiongelesha tu vile mwenyewe katika moyo wake. Alikuwa anasema kwamba inspekta huyu awaze vile ambavyo alikuwa anataka. Askari huyu asingeweza kabisa kuutengua ushahidi ambao alikuwa ameuandaa, hata kama atakuwa ni askari mwenye shahada ngapi. Ilikuwa ni simulizi nzuri sana kwake, simulizi isiyopingika kabisa. Kwame alikuwa anaendelea kuwaza tu kichwani mwake. Bazo Ramadhani, mwandishi wa vitabu, kupata wazimu na kisha kumuua mchapishaji wake Kitenge Kondokondo, damu ikaanza kumpanda kichwani, ikachemka na kisha kuendelea kuwa ovyo. Mara akapambana na Joram Kiango. Bazo Ramadhani akaziliwa na kuuawa na Joram Kiango. Polisi wenyewe ni mashahidi kabisa, wanauona mwili wa Bazo Ramadhani hapa. Wamemkuta muuaji anakufa. Nani ataweza kuukata ushahidi kama huu? Na ataukataa kwa misingi ipi wakati hakuna hata mmoja ambaye anaujua ukweli? Ukweli ulikuwa katika siri yake Bwana Kwame, na kwa wachache ambao hawawezi kabisa kufunua midomo yao na kuitoa. Hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anajua kwamba muuaji sio Bazo Ramadhani, bali lilikuwa ni hilo kundi lake Bwana Kwame ambalo dakika chache tu zilizopita lilikuwa limetoweka na kumwachia yeye Kwame fursa ya kutia risasi katika mwili wa Bazo Ramadhani. Wala hakuna hata mmoja ambaye atajua kwamba mauaji ya Kitenge Kondokondo, mchapishaji wa vitabu maarufu hapa nchini Tanzania, yalikuwa yamepangwa makusudi kabisa ili kusudi kuwapotezea askari, lengo la kuwafanya polisi wazidi kuamini kwamba muuaji alikuwa ni Bazo Ramadhani na kwamba Fambo wa Mangi pamoja na Juge Kawamba walikuwa wameuawa bila hatia yoyote ile. Kosa lao kubwa lilikuwa ni kusafiri kwenye ndege pamoja na Kwame alipokuwa visiwani kukamilisha mipango ya kuuza kisiwa. Ilikuwa inaonyesha kwamba wao wangeweza kuwa daraja la kuwafanya wapelelezi kumfikia Kwame ama walau kushuku jambo kama tu kifo cha Dismas Komba kingestukiwa. Kwa sasa ndio maana Bwana Kwame aliamua kuwamaliza hata wale aliopata nao kwenye ndege. Ni Dismas Komba tu ndiye ambaye alikuwa anatakwa na ni yeye ndiye ambaye alikuwa na hatia, ingawaje pia yeye alipata hizo hatia kwa ajali tu. Ilikuwa ni wakati akiwa katika uwanja wa ndege mara baada ya kutoka kutoka Zanzibar. Alikosea kuchukua begi lake na badala yake akachukua begi la Kwame. Alipofika nyumbani kwake akalifungua na kukutana na kile ambacho macho yake hayakutakiwa kabisa kukiona. Na kabla hajajua la kufanya kwa siri hiyo, wafuasi wa Kwame walikuwa wameshapeleleza na kujua wapi ambako alikuwa anaishi, na wakaanza kumwandama, na huku alikuwa anamtesa kwa mbinu ili kusudi arudishe bahasha hiyo iliyokuwa na siri. Na yeye Bwana Dismas Komba akajua mara moja kwamba atakapoitoa tu hiyo barua basi watamuua pale pale. Kwa sasa akaendelea kuing'ang'ania tu kwa udi na uvumba, jambo ambalo halikuyaokoa maisha yake, kwa sababu Bwana Voni ambaye ndiye alikuwa ni muuaji mwenye kinyago cha Bazo Ramadhani alikuwa ametimiza wajibu wake. Nani atayajua haya yote? Hizo zote zilikuwa ni siri kubwa sana ambazo yeye ndiye ambaye alikuwa anazijua pamoja na watu wake ambao wao hawakuwa tayari kabisa kuzungumza siri hizo. Nani atayajua haya yote? Na ni nani atayajua hayo katika muda mfupi uliosalia?
Kwame alikuwa anajiuliza vile tu maswali kwa kiburi. Alikuwa anajiamini kabisa kwamba siri hizo zote yeye ndiye ambaye alikuwa anazijua, pamoja na watu wachache ambao wao pia haikuwa ni rahisi kabisa kwao kutoa siri hiyo. Askari huyu mkuu hapa haonekani kwamba alikuwa ni mjinga, lakini sasa hana nafasi ya kuunga vipande vyote vya matukio na kupata kipande kimoja kizima cha kisa na ushahidi wote kwa wakati unaofaa. Joram alikuwa usingizini kwa sasa na ataendelea kulala mpaka saa 24 zitakapokwisha. Atakapoamka kujua hakutomsaidia yeye wala mtu yoyote ule. Itakuwaje sasa? Alikuwa anajiuliza vile swali Kwame. Akalazimika kusitisha mawazo yake mara baada ya kumsikia Inspekta Kombora alikuwa anatoa amri ambayo hakuwa ameitegemea kabisa. Unasemaje Inspekta? Apelekwe Muhimbili? Ya nini kusumbuka kama hivyo Inspekta? Nimeshampigia daktari wa kampuni yangu aje mara moja kumpatia huduma ya kwanza. Kwame alikuwa anazungumza vile. Unasema kwamba umempigia simu daktari wako? Umempigia lini hiyo simu? Inspekta Kombora alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamtazama Kwame. Ni muda mfupi tu uliopita kabla yenu afande. Nafikiri kwamba ulisema kwamba hujapiga simu yoyote bwana Kwame, kwa sababu ulikuwa umechanganyikiwa na tukio, si ndio? Hapana afande, nilipiga simu. Daktari atafika muda wote kuanzia sasa. Na kama una msaada wa haja bwana Inspekta, nafikiri kwamba msaada huo ungekuwa ni kuiondoa hii maiti mbele yangu kwanza. Ofisi yangu sio jumba la maiti. Na swala la Joram naomba niachie mimi, kwa sababu ameokoa maisha yangu. Ningeweza kufa kabisa kutoka kwa huyu muuaji hapa afande. Alikuwa anazungumza pale Kwame kwa sababu alikuwa anajua wazi kabisa kwamba kama Joram akiwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi, basi atakapozinduka kesho atazungumza kila kitu ambacho kilitokea hapa, na hiyo itakuwa ni mbaya sana kwake bwana Kwame. Nasema kwamba Joram hatatibiwa hapa. Full stop. Hiyo ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilizungumza ghafla. Wote waligeuka na kisha kumtazama mzungumzaji wa hiyo sauti. Alikuwa ni msichana mwenye umbo na sura nzuri ambaye huyu alikuwa ameingia ghafla tu humo ndani mara baada ya kubishana sana na askari wa kule mlangoni. Inspekta Kombora alikuwa anamjua vizuri kabisa huyo msichana kwa sura pamoja na jina. Neema, alikuwa anaita vile Inspekta Kombora. Ni mimi Inspekta. Ndio mimi niliyokupigia simu kama nilivyoelekezwa na Joram. Alikuwa anazungumza pale Neema, na huku alikuwa anainama na kumgusa Joram ambaye alikuwa amelala kwa utulivu mkubwa sana pale chini. Inspekta Joram hawezi kabisa kutibiwa hapa, na tena ningeomba apelekwe Muhimbili mapema kabisa iwezekanavyo. Lakini Inspekta, ni kwa nini? Maana daktari wangu shut up. Kwame alikuwa anataka azungumze jambo, lakini sasa alikatizwa na Inspekta Kombora. Inspekta Kombora aliwageukia tu wasaidizi wake na kuwaamuru wamchukue Joram mara moja, na kuwataka wamchukue Joram Kiango mara moja. Fahamu zilipomrejea, Bwana Joram alifumbua macho yake polepole na kuyafumba tena mara moja, mara baada ya kushindwa kustahimili mwanga ambao alikuwa anaona kwamba ni mkali sana kwake. Alipoyafumbua tena macho yake, alifaulu kutazama pande zote. Kitu cha kwanza kabisa ambacho alikuwa amekiona ilikuwa ni kofia ya polisi. Ilikuwa juu ya kichwa cha mtu ambaye alikuwa na mavazi ya kipolisi, ambaye huyu alikuwa amesimama tu pembeni yake akimtazama. Huyo alikuwa ni mmoja kati ya askari wa jeshi la polisi wa 8 ambao hawa walikuwa chumbani humo na silaha mikononi. Na kisha Joram aliweza kuwaona madaktari pamoja na manesi ambao hawa walikuwa wanamhudumia. Mara baada ya kuwatazama sana, aligundua kwamba walikuwa katika chumba maalum katika hospitali ya Muhimbili. Joram alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na mazoea ya kufika hospitalini kwa miaka mingi sana. Kwa sasa hilo lilimshangaza mno kujiona kwamba yuko hospitali. Kilichoendelea hapa tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Najisikia Kuua Tena. Joram Kiango amepata fahamu Na bila shaka atazungumza kila kitu ambacho kilitokea kule katika ofisi ya Sinofandi. Je, Kwame yuko katika hali gani kwa sasa? Mwisho wake ndio ulikuwa unakaribia ama namna gani? Sehemu ijayo, sehemu ya mwisho, ndio kuna majibu ya maswali yote ambayo tunajiuliza kwa sasa. Mimi naitwa Felix Mwenda.